Niipongeze sana halmashauri ya Mbinga kwa kukamilisha ujenzi huu wa jengo hili. Ni jengo zuri, nimeingia ndani kuangalia, ujenzi unaridhisha sana na ni jengo lenye nafasi za kutosha. Kwa hiyo niwashukuru sana. Lakini pamoja na hilo nishukuru sana na niwapongeze madiwani kwamba mmesimamia ujenzi wa jengo hili, lakini pia mmewaza kuwa na jengo la kitega uchumi, jengo la kuwawezesha wananchi. Hongereni sana. Nimwombe Mungu awatie nguvu mlimalize jengo hilo na lifanye kazi iliyokusudiwa. Ndugu zangu wa Mbinga, kukamilika kwa jengo hili ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo imetutaka tujenge majengo ya halmashauri ili kutoa nafasi ya kuhudumia vizuri wananchi, lakini pia kukuza utawala bora. Nimeambiwa nilipokuwa nikiongea na mkurugenzi kwamba kabla ya jengo hili mkurugenzi alikuwa kwake, wakuu wa idara walikuwa kwao, ofisi nyingine zilikuwa kwao. Lakini baada ya kukamilika jengo hili, maofisi yote, wakuu wa idara na kila mtu yuko humu ndani, na kwa maana hiyo huduma zote zinatolewa ndani ya jumba moja. Hii ni kuharakisha huduma kwa wananchi, lakini pia kuleta utawala bora, kwamba haki za wananchi zinashughulikiwa haraka iwezekanavyo na zote ni pahali pamoja. Lakini pia niwasisitize watakaotumia nyumba hii. Madhumuni ya serikali kujenga nyumba hizi ni kuleta mazingira mazuri kwa maafisa wetu wanaofanya kazi ndani ya halmashauri hizi, ni kurahisisha utendaji kazi. Kwa hiyo niwaombe sana maafisa wote kutumia majengo haya kwa kutulia kufanya kazi zao. Miundombinu ndani ni mizuri mno, waweze kufanya kazi zao vizuri na wawahudumie wananchi kwa upendo na weledi zaidi. Wito wangu ni kwamba ofisi hizi zitumike kuondoa kero za wananchi, moja. Lakini pili, mkurugenzi mtendaji na watumishi wote muweze kulitunza jengo hili kama lilivyo leo, kila tukija lionekane hivi, lionekane nje kwa sura, lakini na ndani pia huduma ziende kama zinavyotakiwa. Aidha, kwa watumishi pia kuhakikisha kama ilivyosema huduma zinazotolewa ndani ziendane na uzuri wa jengo hili. Sio mtu anavutika kuja kufuata huduma akitoka humo ndani amekasirika, uso wake haufanani na jengo hili. Tunataka wakiingia wamekasirika kwa shida, wakitoka wafurahi, wapendeze kama linavyopendeza hili jengo. Ndugu zangu wa Mbinga, serikali imeendelea kuleta fedha nyingi kama zilivyotajwa hapa na waheshimiwa wabunge kwa ajili ya maendeleo na huduma za jamii kwa jamii yetu iliyoko hapa halmashauri ya wilaya ya Mbinga. Hivyo niwatake watendaji kusimamia miradi, na watendaji ni pamoja na madiwani, muendelee kuweka nguvu kusimamia miradi ili yale yanayowakera wananchi yaweze kuondoka. Utumishi wetu mimi na nyinyi ni kuhudumia wananchi. Sisi ni watumishi wa wananchi na si mabwana wa wananchi, si watawala wa wananchi. Sisi ni watumishi kwa wananchi, na ndio maana serikali inashusha fedha nyingi ili zifanyiwe kazi, wananchi hawa waondoshewe shida zao. Sasa kabla sikuhitimisha, nilikuwa nimemsikiliza vizuri au nimewasikiliza vizuri wabunge, hasa ndugu yangu Benaya amesema mambo mengi, ametaja changamoto nyingi, na kwa sababu umma huu wote upo na umesikia changamoto zikisemwa, niwatake mawaziri wangu sasa watoe maelezo mafupi kueleza changamoto zilizosemwa. Changamoto hizo, moja ni soko la NFRA kwamba lipo lakini foleni kubwa, alisema maneno mengine, ghala la kuhifadhia hakuna. Waziri huko hapa. Lakini pia alizungumza masuala ya AMCOS na mifumo kwamba malipo yapo lakini baadaye kuna makato, taomba ulitolee ufafanuzi.
Kuna swala la barabara ya Amani Makoro Rwanda ambalo mkandarasi yupo, sehemu ya pili tayari mkandarasi ameshapatikana, lakini huyu wa kwanza anasuasua. Lakini pia nataka niseme kwamba wameshukuru kwa maendeleo yote yaliyoletwa Ruvuma. Lakini kama mnavyojua, hatua moja ya maendeleo huzusha hamu ya hatua nyingine, huleta mshawasha wa hatua nyingine. Kwa namsikiliza mbunge anasema barabara ina mavumbi kama nini ikipata lami, na kumbe toka kazaliwa yuko kwenye barabara hiyo hiyo. Lakini leo anaisema kama ndo kwanza kaiona kwamba barabara ina mavumbi. Lakini yote ni kwa sababu gani? Maendeleo yameletwa, watu wameona maendeleo na hamu ya maendeleo inachemka. Niwaombe sana, matumizi ya fedha hizi, ndugu zangu wananchi, wekeni akiba. Huko mbele tunakokwenda, ruzuku hizi zinakwenda kuondoka. Tumeweka sasa ruzuku ili muweze kujinyanyua, muweze kuuza kwa bei nzuri na gharama ziwe chache, ili muweze kujiwekea akiba huko mbele tunakokwenda, muweze kuendelea na shughuli zenu za kilimo. Kwa niwaombe sana, bilioni 10 hizi zitumike kwa maendeleo na zisitumike vinginevyo. Baada ya kusema hayo, niwapongeze tena kwa hatua kubwa ya ujenzi wa jengo hili la ofisi na kuwatakia wanaofanya kazi humo ndani wakafanye kazi kwa weledi, bidii na uaminifu kwa wananchi wetu. Lakini niwashukuru sana sana Wanambinga kwa kazi kubwa mnayoifanya hasa kwenye sekta ya kilimo. Mnatunyanyua serikali, mnatufanya tuongeze mapato, mnatufanya tujitosheleze kwa chakula kama nchi. Utoshelevu wetu wa chakula ni mkubwa mno, 128%, 130%. Hii ni kazi yenu wakulima, tunawashukuru sana. Mwisho kabisa, nishukuru sana kwa zawadi mlizonipa. Nilipoingia kuna watu watakusikiliza baba, kuna watu watakusikiliza, maafisa wangu wanakuja. Nilipoingia Mbinga nilisema nashukuru kwa ukarimu, lakini kila ninavyokwenda, kila wilaya, kila napokanyaga, ukarimu nauona. Asanteni sana sana sana. Mwisho niseme Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Kazi iendelee.
Sija.